Nisikie sasa nakujia mimi mwenye dhambi nyingi, nipokee Bwana, nimechoka sana na dunia hii inakwisha. Baba, nakuomba nisamehe dhambi, nifikishe niingie kwenye mji wa Sayuni.
Tumefika kipindi ambapo macho yote sasa yanaelekea nchi ya Marekani. Kwa sasa hivi, kwa wakati tulio nao, Marekani ndio nchi ya unabii. Maana unabii wa Ufunuo 13, hiyo ndio nchi ambayo inaenda kuutimiza ama inaendelea kuutimiza. Tumefika kipindi ambapo baada ya mambo mengi ambayo tumekuwa tukiongea ama ambayo nimekuwa nikiongea na ukisikiliza, baada ya ishara nyingi ambazo nimekuletea, imefika kipindi ambapo sasa tunaangalia Marekani tuone jinsi haya mambo yanatimizwa machoni petu tukitazama hivi kwa macho yetu mawili. Na namshukuru Mungu sana kwa sababu wakati ambapo tunashangaa ni yapi haya yanaendelea, jambo jingine tena limetukia ambalo ni ishara kubwa sana katika nchi ya Marekani. Jambo ambalo limetukia ni kwamba Marekani imewafukuza wale ambao inawaita kwamba ni illegal immigrants, wahamiaji haramu. Na Trump anasema ni milioni 13. Ona hapo jinsi anasema ya kwamba atawarejesha makwao watu milioni 13. Hao sio wazaliwa wa nchi moja, ni watu ambao wamehamia Marekani kutoka katika nchi mbalimbali.
Welcome back. President Trump's immigration crackdown already showing signs of success as he pushes back on reports that he is upset that deportation numbers aren't higher.
I think they're doing an incredible job. It's very tough. Deportations, finding murderers is not easy. Some of them are actually very smart. They shouldn't be in our country. They wouldn't have been. We had beautiful, we just set records for closure. We have the strongest border we've had in many years since my term. They're doing an amazing job, I think.
A mass deportation operation in motion. Around 100 migrants kicked out of Trump's America and returned to Mexico. The processing of asylum seekers has been suspended, and Mexico is now setting up shelters to house an expected wave of deportees, while a further 1,500 US troops are deployed to the southern border to keep others out.
But you can look at them and you can say, could be trouble.
Prayers for immigrants are being held at vigils in Los Angeles. Others are protesting border policies in Las Vegas.
Military deportation flights are the most visible sign of Donald Trump's hard turn on immigration. Up to 80 Guatemalan migrants were removed from the U.S. by Air Force transport Thursday. Though similar flights happened regularly under President Joe Biden, Trump's decision to use military aircraft is new, part of a strategy that will also see thousands of troops deployed to the border. In Juarez, Mexico, dozens of Mexican migrants were also returned from the U.S.
Hay mucha migra y todos están cayendo.
Everyone is getting caught. I don't recommend to cross, says this man.
We're getting the bad, hard criminals out. These are murderers. These are people that have been as bad as you get, as bad as anybody you've seen. We're taking them out first.
It's not clear what specific crimes the first Trump-era deportees committed. In Boston, immigration enforcement raids unfolded in a residential neighborhood.
Ni jambo ambalo linapoendelea kufanyika, watu wengi wanaliangalia kisiasa na kuishtumu serikali ya Marekani kwa nini wanafanya hivyo. Lakini nimesimama hapa kukuonyesha ya kwamba hiyo ni ishara ya muhimu sana. Ni ishara kwa sababu afadhali hao watu Mungu ameruhusu kwamba warejeshwe makwao badala ya kuja kuteseka Marekani. Marekani iko katika process ya kupitisha sheria ya lazima ya ibada ya Jumapili ambayo unabii wa Ufunuo 13 inaiita alama ya mnyama ama kazi ya sanamu ya mnyama. Biblia inasema ya kwamba wote ambao hawatakubali kuabudu kwenye hiyo sheria ambayo iko Kutokezea huko Marekani, watauawa. Katika kitabu cha Ufunuo 13 na mstari wa 15 inasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kwa hivyo ni kipindi kigumu sana ambapo dunia inaingia, na sana sana kipindi kigumu sana kwa mkaaji yeyote wa nchi ya Marekani. Yeyote ambaye anakaa katika nchi ya Marekani, awe ni mzaliwa, awe ni yule ambaye ana uraia ama ni muhamiaji, itakuwa ni wakati mgumu sana kwao. Biblia imesema ya kwamba wote ambao watakataa, wengine wao watauawa. Ni mateso makali. Kwa hivyo hili tendo tulione kama ni providential, ni majaliwa ya kwamba afadhali watu warejeshwe katika nchi zao. Wakati ambapo wanaendelea kushangaa kwamba hili ni nini sasa limefanyika, tumekaa Marekani, tumetengeneza pesa, tumeziacha kule, tumekuja mikono mitupu. Saa zile wanaendelea kushangaa, wanashtukia hiyo sheria inapita Marekani wakiwa vijijini mwao. Afadhali sana watajipanga, kwa sababu hata hivyo inatakikana kwamba watu wakae kwenye kijiji wakati ambapo hiyo sheria inapitishwa. Na mjumbe wa Mungu anatuambia ya kwamba Marekani itawatesa wengine, hata wengine watageuzwa kuwa slaves. Ebu imagine ukijikuta katika nchi ya ugenini, iwe ni Marekani, iwe ni Uingereza, iwe ni Uarabuni kwa hao ambao wanaenda utumwa Uarabuni, na umekumbatia Sabato ya Bwana. Ebu fikiria uone nini kitafanyika. Mjumbe wa Mungu anasema katika kitabu cha Great Controversy, page 608, paragraph 1, anasema, as the defenders of truth refuse to honor the Sunday Sabbath, some of them will be thrust into prison. Some will be exiled. Some will be treated as slaves. Kwa vile watetezi wa ukweli watakataa kuiheshimu hiyo Sabato ya Jumapili, baadhi yao watatupwa gerezani, wengine kupelekwa uhamishoni, wengine watafanywa kuwa watumwa. Wakati ambapo tunaendelea kulishangaa hili, tena Mungu anaruhusu jambo lingine linafanyika, ndipo macho yetu yaweze kufunguliwa kabisa. Biblia imesema wote ama wale ambao watakataa kuabudu mnyama huyu ajaye huyu, ya kwamba watauawa. Je, katika nchi ya Marekani kuna sheria ya kuwaua watu kama adhabu, yaani adhabu ya kifo? Jibu ninalokuambia ni hili. Ilipofika mwaka wa 2003, serikali iliyokuwa mamlakani ilitoa ile sheria ya kusema kwamba mtu ikiwa amehukumiwa kifo hawezi kuuawa. So walitoa ile death penalty mwaka wa 2003. Miaka hiyo yote hiyo sheria haikuwa inafanya kazi. Hakukuwa na mtu eti anauawa, adhabu ya kifo haikuwa huko kwa sababu ya kama adhabu. Trump alipoingia ofisini 2017, uone jinsi ambavyo shetani anafanya plani zake. Trump alipoingia ofisini 2017, ilipofika mwaka wa 2019 tarehe 25 Julai, taarifa ilitoka ikisema ya kwamba Trump amesema amerejesha adhabu ya kifo Marekani. Kumbuka huo ndio wakati ambapo ilijulikana kwamba Trump anaenda kupitisha sheria ya Jumapili kulingana na harakati alizokuwa nazo. So kuandaa hiyo barabara akaweka hiyo amri ya kuuawa.
The Justice Department says it will reinstate the death penalty after a 16-year pause. There are currently 62 federal inmates on death row. If the order holds, 5 of them will be killed in December and January. The last federal execution happened in 2003.
Ikaendelea, Mungu kwa upendo wake kwetu akaichelewesha tena, akatoka ofisini. Rais aliyeingia akaiweka kando kidogo tena hiyo sheria ya adhabu ya kifo. Vile Biden ametoka ofisini tarehe 20 Januari 2025, Trump ndiyo hiyo tena anatia sheria sahihi, akatia hiyo sheria ya kifo tena irudi. Na anatia haya sheria wakati ambapo harakati zote zinaendelea za kuonyesha ya kwamba wakati wa sheria ya Jumapili umefika. Akarejesha ile sheria ya kifo, adhabu ya kifo.
Kusudi iwezeshe Ufunuo 13 mstari wa 15 iweze kutekelezwa, kwamba wote watakaokataa kuabudu wauawe.
And US President-elect Donald Trump has reignited the death penalty debate.
Trump, all set to take office in January, has vowed to direct his Justice Department to vigorously pursue the federal capital punishment.
In a post on Truth Social, Donald Trump emphasized on death penalty to protect Americans from violent rapists, murderers and monsters. During his first term as president, Trump restarted federal executions in July 2019. Trump announced federal capital punishment for 5 death row inmates.
President Trump signed an executive order restoring the death penalty and protecting public safety. It reads, by the authority vested in me as president by the Constitution and the laws of the United States of America, it is hereby ordered, Section 1, purpose. Capital punishment is an essential tool for deterring and punishing those who would commit the most heinous crimes and acts of lethal violence against American citizens. The Attorney General shall pursue the death penalty for all crimes of a severity demanding its use. Section 4 goes on to read, preserving capital punishment in the states. The Attorney General shall take all necessary and lawful action to ensure that each state that allows capital punishment has a sufficient supply of drugs needed to carry out lethal injection.
Mtumishi wa Mungu ambaye ni Alonzo T. Jones, yule wa miaka ile ya zamani ya wakati wa Ellen White, kuna statement ambayo aliandika akasema ya kwamba kipindi cha Sunday Law ikipita, mtu yeyote ambaye atajikuta Marekani aliyekuwa na nafasi ya kuhama na hakuhama ata regret, atajuta ni kwa nini hakuwahi hama kutoka katika nchi ya Marekani wakati ambapo nafasi ilikuwa. Kwa hivyo ni wakati mgumu. Unapomwona mtu yeyote ambaye amefurushwa sasa hivi kutoka Marekani, mwambie Bwana asifiwe. Usimwambie pole, mwambie Bwana asifiwe. Si Marekani peke yake ndipo wahamiaji wanafukuzwa. Hili wimbi tena limevuka, limeingia Ulaya. Huko Ulaya Waingereza nao wanawafurusha wahamiaji na kuwarejesha makwao. Taarifa ambayo imejitokeza kufikia leo hii tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka huu, Trump anapoendelea kuwafurusha wahamiaji, Uingereza nayo imewafurusha zaidi ya 16,000. Ona.
I've got some breaking news for you today. We have images of illegal migrants and foreign offenders being deported from the UK. They've just been released for the very first time as the government confirms that 19,000 foreign nationals have been removed from the country since the Labour Party came to power in July. Now, this unprecedented move is part of a drive by the new government to try to show it is taking tough action on those with no right to live or work in Britain.
Na bado wanaendelea kuwafurusha. Huu msako ukiendelea Ulaya, Pia unaendelea Marekani, na nakukumbusha hivi, Marekani na Ulaya kwa swala la Jumapili iko pamoja. Ukiona Mungu ameruhusu hizi ishara zionekane Marekani na Ulaya, ni ushahidi ambao Mungu amesimamisha kuonyesha ya kwamba haya ni majaliwa yake, ili watu wake wajipange. Wakati ndio huu. Jambo sawa na hili lilifanyika kipindi ambapo Yesu alikuwa asaliwe. Kumbuka ya kwamba ilitabiliwa kwenye unabii ya kwamba Yesu alikuwa azaliwe kwenye mji wa Bethlehemu ya Uyahudi. Mariamu mimba yake ilipofika miezi 9 na anaelekea kujifungua, bado alikuwa ugenini. Alikuwa ana immigrant. Mungu akaruhusu sheria ikapita ya kwamba wahamiaji wote warejee makwao waende kuandikishwa. Yusufu na Mariamu wakaanza safari, wakafika Bethlehemu. Na alipokanyaga Bethlehemu hivi, mimba ndio hiyo ikaanza kumsumbua Mariamu na akajifungua. Unabii ukatimia. Kwa hivyo haya majaliwa ya Mungu ama God's providence ikasababisha ile sheria ya kujiandikisha ikapitishwa, ndipo warejee wale wahamiaji waweze kurejea kila mtu kwao aende kuandikishwa, unabii utimie. Na sio hapo tu. Kumbuka kipindi cha Loti, Sodomu ilipokuwa inaenda kuchomwa, malaika alikuja mpaka pale akamwambia Loti akusanya watoto wake wote wahame. Kumbuka Loti alikuwa mhamiaji kwenda huko Sodoma. Loti alipoonekana kuwa anakawia, kilichofanyika ni kwamba malaika akamshika mkono na akamfurusha haraka sana, hakuchukua hata nguo ya kubadilisha. Wakatolewa mbio mbio kutoka Sodom wakaelekea mlimani, ndipo Sodoma ikaweza kuchomwa. Walipoonekana kukawia kawia, ilibidi washikwe mkono na watolewe kwa lazima. Vile ambavyo wetu wa Marekani wanaendelea kushikilia Marekani, limekubaliwa hili lifanyike kusudi wafurushwe kama wahamiaji waweze kurejea kila mtu makwao haya kabla hayajatokezea. Kwa hivyo ni ujumbe gani huu ambao roho ya unabii na maandiko matakatifu yanatuambia? Ni kwamba chukua hii nafasi iliyopo, uondoke mahali ambapo unaona neno la Mungu linakataa, usikae. Iwe ni kwenye miji mikubwa, iwe ni kwenye nchi za ugenini kama Marekani, jipange mapema. Nafasi hii kidogo tu ambayo imebaki, ambayo imepatikana, jipange mapema. Mjumbe wa Mungu anasema Mungu atakuongoza hatua kwa hatua cha kufanya. Ikiwa we ni mtoto wa Mungu na hakika unamuomba kabisa na unaliombea hili jambo, anasema atakuelekeza, akuonyeshe cha kufanya. Katika kitabu cha Country Living page 6 paragraph 7 anasema, the angel of mercy hurried Lot and his wife and daughters by taking hold of their hands. Lot had too much of a lingering spirit. Let us not be like him. The same voice that warned Lot to leave Sodom bids us, come out from among them and be ye separate, and touch not the unclean. Those who obey this warning will find a refuge. Let every man be wide awake for himself and try to save his family. Let him guard himself for the work. God will reveal from point to point what to do next. Malaika wa rehema alimharakisha Loti na mkewe na binti zake kwa kuwashika mikono yao. Loti alikuwa na wingi wa roho ya kukawia. Tusiwe kama yeye. Sauti ile ile iliyomuonya Loti atoke Sodom ndiyo inayotuagiza sisi. Tokeni kati yao mkajitenge, wala msiguse kitu chochote kichafu. Wale wanaotii onyo hili watapata pa kukimbilia. Kila mtu binafsi na awe macho kabisa na ajaribu kuokoa familia yake. Ajifunge tayari kwa kazi. Mungu atafunua lile la kufanya hatua kwa hatua. Mungu amefungua njia kwetu tuweze kuyafanya yale ambayo yanastahili kufanywa kwa wakati ambao uko. Na kukumbusha ya kwamba wakati ambapo Mungu anaona hausikii sauti ya maonyo, sauti ya neno, atatumia circumstances kukufurusha.
Mungu akiruhusu circumstances kukuhamisha na kuambia sio jambo la kupendeza. Bora tu aone ya kwamba amekuokoa. Anaweza kuruhusu ile kazi ambayo imekufunga unayoipenda usimamishwe, iishe. Ama fitina fulani fulani, ama sarakasi fulani, ama fujo fulani, ama fitina fulani, ama utengano fulani, ama mambo fulani magumu yafanyike, ama mkasa fulani, ama moto fulani, ama kuanguka kwa biashara fulani, ama jambo lako ambalo unaaminia liharibike, mpaka uje kufikiria ya kwamba afadhali nirudi kwetu kuliko kusumbuka hapa. Kumbe ndilo Mungu alikuwa anataka litimie. Usingojee circumstances sikuhamishe. Litakuwa ni kama lile la Loti, alihama bila hata nguo ya kubadilisha. Kwa hivyo tuchukue hatua wakati huu ambapo Mungu ametuachia nafasi kidogo tu, mwanya mchache tu wa kuweza kuyatekeleza na kujiweka katika hali sawa mahali ambapo Mungu anataka tuwe. Wakati haya mambo yanapoendelea kutimia Marekani, jambo ambalo tunaliangalia na kushangaa ni jinsi ambavyo kila jambo katika nchi ya Marekani sasa hivi, kila jambo liwe ni la kisiasa, liwe ni la kiuchumi, liwe ni la kidini, kila jambo Marekani sasa hivi linaelekea ama linaelekezwa kwa kutimizwa kutangazwa kwa sheria ya Jumapili. It's now all systems go. Na kuambia ya kwamba hili jambo litatokezea wakati wowote. Bwana asifiwe, kwa sababu anazidi kutufunulia na kututayarisha. Marekani sasa hivi imefika kipindi ambapo wanatayarisha ile ambayo inaitwa sanamu ya mnyama kuweza kunena. Nilikuonyesha kwenye lile somo la Jumapili itapitishwa lini ya kwamba sanamu ya mnyama ishatengenezwa, na nilikuonyesha kutoka kwa maandiko ya Biblia Ufunuo 13 na mstari wa 14 na 15 kwamba sanamu ya mnyama inatengenezwa kwa hatua mbili, stage mbili. Neno linasema katika Ufunuo 13 na mstari wa 15 ya kwamba sanamu itatengenezwa kwanza, itatengenezwa. Mstari wa 15 anasema hiyo sanamu ndipo itatiwa pumzi ya uhai, iwe hai, izungumze na inene. Na ikizungumza, kile ambacho inanena, kile ambacho inataja cha kwanza ni ibada ya Jumapili ya lazima. Nilikuonyesha kwenye lile somo la Jumapili itapitishwa lini ya kwamba sanamu ya mnyama ilitengenezwa na Rais Trump kipindi kile cha awamu yake ya kwanza ya urais miaka ya 2017, alipoondoa ile sheria ya Johnson Amendment iliyokuwa inatenga serikali na dini. Aliiondoa kabisa rasmi, akaitupilia mbali, akaunganisha serikali na dini vikawa vinafanya kazi pamoja. Nikakwambia ya kwamba huo ndio wakati sanamu ya mnyama ilitengenezwa. Nikakuonyesha ya kwamba ile sanamu ilitengenezwa kipindi kile, lakini sasa kinachoonekana kikiendelea sasa hivi Marekani ni kwamba ile sanamu imeanza kutiwa pumzi ya uhai.
Confront such weaponization of religious persecution. Today I'm signing an executive order to make our Attorney General, who's a great person, she's going to be a great Attorney General, Pam Bondi, the head of a task force brand new to eradicate anti-Christian bias.
Umeona juzi tarehe 7 taarifa ikitokezea ya kwamba Trump ametengeneza ofisi ya imani katika White House.
About time, right? Anti-Christian bias. Yeah, you never heard of that one before.
Akiwahutubia wabunge na waheshimiwa wengi ambao walikuwa wamekusanyika pamoja, aliwaambia ya kwamba ametengeneza ofisi ya imani katika White House.
It's about time, isn't it? Really? So many times in Europe, you don't hear the anti-Christian bias. The mission of this task force will be to immediately halt all forms of anti-Christian targeting and discrimination within the federal government, including at the DOJ, which was absolutely terrible, the IRS, the FBI, terrible, and other agencies.
Na hili halijawahi kuwa katika serikali ya Marekani na ni kinyume cha katiba. Serikali na dini sasa ni pamoja. Na akasema ameteua jopo litakaloongozwa na Attorney General.
In addition, the task force will work to fully prosecute anti-Christian violence and vandalism in our society and to and defend the rights of Christians and religious minorities nationwide.
Linahusisha pia hilo jopo pia, ama hii kazi ambayo wanaenda kufanya, amehusisha DOJ ama Department of Justice ya sheria ama ya haki ya mahakama, ili waangalie masuala ya Ukristo, Ukristo ulindwe, Wakristo wasinyanyaswe, na waje na mapendekezo ya kuweza kuimarisha Ukristo na kuwahukumu wote ambao wataenda kinyume na Wakristo.
Never had that before, but this is a very powerful document I'm signing. You get it now. First time you've If we don't have religious liberty, then we don't have. I'm announcing that I will be creating a brand new presidential commission on religious liberty. It's going to be a very big deal, which will work tirelessly to uphold this most fundamental right. Unfortunately, in recent years, we've seen this sacred liberty threatened like never before in American history. There's nothing happened like the last 4 years, what's happened with so many things have gone bad. But religion, what they've done and the persecution that they've executed have been just horrible. To confront such weaponization and religious persecution, today I'm signing an executive order to make our Attorney General, who's a great person, she's going to be a great Attorney General, Pam Bondi, the head of a task force, brand new, to eradicate anti-Christian bias. About time, right? Anti-Christian bias. Yeah, you never heard of that one before, right? But it's about time, isn't it, though, really? So many, so many times you hear, but you don't hear the anti-Christian bias. The mission of this task force will be to immediately halt all forms of anti-Christian targeting and discrimination within the federal government, including at the DOJ, which was absolutely terrible, the IRS, the FBI, terrible, and other agencies. In addition, the task force will work to fully prosecute anti-Christian violence and vandalism in our society and to move heaven and earth to defend the rights of Christians and religious believers nationwide. You've never had that before, but this is a very powerful document I'm signing. You got it, you got it now. First time you've had it. If we don't have religious liberty, then we don't have a free country. We probably don't even have a country. This week, I'm also creating the White House Faith Office, led by Pastor Paula White, who is so amazing. While I'm in the White House, we will protect Christians in our schools, in our military, in our government, in our workplaces, hospitals, and in our public squares. And we will bring our country back together as one nation under God with liberty and justice for all. To confront such weaponization and religious persecution, today I'm signing an executive order to make our Attorney General, who's a great person, she's going to be a great Attorney General, Pam Bondi, the head of a task force, brand new, to eradicate anti-Christian bias.
Hiyo ofisi mpya ambayo imetengenezwa ya Faith Office inaongozwa na Pastor Mprotestanti ambaye anaitwa Paula White. Yeye pamoja na mkuu wa sheria, unaona, wamepewa jukumu la kumrejesha Mungu Marekani ama kuirejesha Marekani kwa Mungu, au kwa maneno ya rais mwenyewe, huu ndio wakati sasa ambapo Marekani itakuwa nchi moja chini ya Mungu.
About time, right? Anti-Christian bias.
Marekani itafanywa imwabudu Mungu tena.
Yeah, you never heard of that one before, right?
Msikie akisema ya kwamba huo mpango wa Mungu ni sasa, sio baadaye, ni sasa unaenda kutekelezwa Marekani.
So many, so many times you hear, anti-Christian bias.
Hii mipango yote, miradi yote na hizi plani zote ambazo wanafanya ni za kuleta ibada ya lazima.
The mission of this task force will be to halt all forms of anti-Christian targeting and discrimination within the... We have to bring religion back. We have to bring it back much stronger. It's one of the biggest problems that we've had over the last fairly long period of time. We have to bring it back. Thomas Jefferson himself once attended Sunday services held in the old House chamber on the very ground where I stand today. So there could be nothing more beautiful than for us to gather in this majestic place. It is majestic, and reaffirm that America is and will always be one nation under God. Deep in the soul of every patriot is the knowledge that God has a special plan and a glorious mission for America. And that plan is going to happen. It's going to happen. I hope it happens sooner rather than later. It's going to happen. Making America stronger and greater and more exceptional than ever before. And we have to make religion a much more important factor now. We have to make it an important factor. And if we do that, our job is just going to be much easier. People of religion are going to be happy again. And I really believe you can't be happy without religion, without that belief. I really believe it. I just don't see how you can be. So let's bring religion back. Let's bring God back into our lives. Thank you all very much. Thank you very much. Great honor. Thank you.
Hiyo ndio process ambayo sasa hivi inaendelea Marekani. Macho yetu yako pale. Na jambo lingine tena ambalo ni ishara kubwa sana na ninalishangaa, na we mwanafunzi wa unabii inabidi ulishangae, ni kwamba hii process, nimekuambia kwamba kila process, kila mchakato unaoendelea Marekani sasa hivi ni wa kuleta sheria ya Jumapili. Ona jinsi ambavyo mwezi huu wa pili kuna wimbi ambalo limeshika Marekani kama moto. Hili wimbi ni la kupitisha amri mashuleni kwamba sheria za Mungu ama dini, somo la dini lirejeshwe mashuleni. Kwenye somo la sheria ya Jumapili imejitokeza Marekani, nilikuonyesha jinsi ambavyo mwaka jana Majimbo mbalimbali yalikuwa katika harakati za kuweza kupitisha haraka haraka hiyo sheria kwamba amri za Mungu somo la dini lirejeshwe mashuleni, wakisema msingi wake kwamba amri 10 is an historical document. Ni stakabadhi ya kihistoria, ni kama somo la historia, sio somo la dini. Kwa sababu katiba inakataa somo hilo la dini, sasa wamezunguka nyuma, wanasema ni somo la historia. Na wanasema hata likienda mahakamani, mahakama ya juu zaidi Marekani itaruhusu kwa sababu hilo ni somo ama ni stakabadhi ya historia. Tumeona sana sana mwisho wa mwezi wa Januari, lakini sana sana mwezi huu wa pili nashangaa majimbo, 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 na ni kwa wakati mmoja ambayo hatuwezi kusema ya kwamba it's mere coincidence. Mjumbe wa Mungu nilikuonyesha kwenye lile somo ya kwamba alisema ya kwamba sheria ya Jumapili na somo la dini vinakuja pamoja. Na ndio sababu unaona hii haraka ya somo la dini inafanywa, kwa sababu Sunday law katika hiyo hali inaenda kupita. Mkristo sitayarishe. Mjumbe wa Mungu anasema, Review and Herald, April 20, 1905, paragraph 14, anasema, Evangelists should be finding their way into all the places where the minds of men are agitated over the question of Sunday legislation and the teaching of religion in schools. Wainjilisti na waendelee kutafuta njia ya kuingia kwenye maeneo yote ambapo mawazo ya watu yamehamasishwa juu ya swala la kupitisha sheria ya Jumapili na somo la dini kwenye mashule ya umma. Kwa hivyo kulingana na mjumbe wa Mungu ni kwamba somo la dini, ukiona harakati harakati mbio za somo la dini kwenye mashule, ujue ya kwamba hapo kuna sheria ya Jumapili nayo inaenda kupita. Ni kama mapacha wako pamoja. Ndio maana unaona hii mbio. Nataka nikuonyesha hakika ya kwamba hii mbio inaenda, na wanaenda mbio, wanafanya mbio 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 wapitisha hiyo sheria ya somo la dini, kwa sababu nyuma yake ama kando yake kuna sheria ya Jumapili. Bwana asifiwe kwa kutupatia mjumbe wa Mungu Ellen G. White ambaye ametufunulia haya katika lugha ya sasa ambayo tunaielewa. Ni unabii wa Ufunuo 13, lakini kwa lugha ya sasa kabisa ya mambo yanayoendelea. Mungu ametufunulia tuone haya matokeo ama haya matukio jinsi ambavyo yanatukia. Ukiangalia kwenye state ya California, bodi ya shule yaunga mkono kuandikwa kwa amri 10 za Mungu ukutani wa madarasa mashuleni.
I am a Christian. I do believe that the Ten Commandments would be nice to have in the schools. It is what our nation was founded on. I do believe that the Ten Commandments and the Bible is history. It what is what our founding fathers, what we stand for is what our foundation is. I appreciate all your comments, for and against. I understand what you know, understand all of your comments. And the legal side of it, I understand that too. But being a Christian, doing my duty is to do what God wants me to do, and also what's legal. And I just think that the Ten Commandments in the schools would be wonderful foundation for our children.
Tena kwenye hiyo hiyo mbio, jimbo la Kentucky nalo limeamua ya kwamba amri 10 za Mungu siweze kuandikwa mashuleni, watoto waweze kusomeshwa.
In Kentucky has filed a bill that would allow teachers and administrators to post and teach about the Ten Commandments in public schools.
WSAZ's Lisa Feinstein spoke with the lawmaker who filed this bill, who says that the emphasis is on permission, not requirement.
A Kentucky lawmaker wants to bring the option of the Ten Commandments to public schools. Under House Bill 116, school boards can give teachers permission to read or post the Ten Commandments at anything school-related.
Wakati huo huo, tarehe 6 ya mwezi huu huu wa pili mwaka huu wa 2025, ni kana kwamba waliambiana Na jimbo la Montana.
Today, the public gave testimony on a bill that would require the Ten Commandments be displayed in public schools. The Senate Judiciary Committee heard more than an hour of testimony on the Senate Bill 114, sponsored by Republican Senator Bob Phalen. The bill would require a copy of the Ten Commandments to be displayed in each public school and classroom. Opponents of the legislation said it infringes religious freedoms. In 1980, the U.S. Supreme Court ruled requirements to display the Ten Commandments in schools were unconstitutional. Supporters of that bill said it is time for the Supreme Court to revisit the ruling, pointing to religious text as being part of America's history.
God is mentioned in the Declaration of Independence. It's on our money, in music like God Bless America. It's in our literature, and it's in the pledge to the flag. Why would we not mention God in our schools? The courts need to understand that by removing God, they are replacing it with nothing.
Na wanasema ya kwamba hili jambo litaenda mpaka Supreme Court, mahakama ya juu zaidi Marekani, na hiyo mahakama itapita. Wao wenyewe ndio wanasema hawa watu kuna kitu ambacho wanajua sisi hatujui. Ndio wanasema ya kwamba hata Supreme Court itaruhusu. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanafanywa kimpango, wamepanga, sio mambo ambayo ni ya mere coincidence. Alafu tarehe 6 hiyo hiyo, tarehe 6 mwezi wa pili mwaka huu wa 2025, tunaona jimbo la Ohio. Wa Republican wa Ohio wamependekeza kuandikwa kwa amri 10 mashuleni kinyume na katiba. Tena hiyo hiyo tarehe 6 mwezi wa pili, tarehe 6 hiyo hiyo mwezi wa pili, jimbo la Idaho ama Idaho nalo liko katika hiyo harakati.
Thank you, Mr. Chairman and committee. For the record, my name is Jordan Redmond, representing District 3 in Kootenai County. Today I bring before the committee RS 31972C1, the Bible Reading Act. This legislation creates a statewide policy to read sequential passages from the Bible in their classroom without instruction or comment. This legislation satisfies the history and tradition test created by the U.S. Supreme Court to determine the constitutionality of religious expression in government settings. The Idaho Founding Fathers intentionally crafted our state constitution so that the Bible could be read without sectarian instruction or comment in public schools. This legislation requires schools to provide reasonable accommodations to teachers and students with conscious objections. This does not open the door for other religious texts in schools because there's no history or tradition with reading those in Idaho public schools.
Tarehe 7 huo huo wakati, tarehe 7 mwezi wa pili, kuna hili jimbo lingine ambalo linaitwa Alabama.
Well, some Alabama lawmakers want the Ten Commandments displayed in schools. A pre-filed bill would require schools to display them in common areas. WAAY 31's Julia Miller now joins us live after learning more about all this. Julia?
I spoke with State Representative Mark Gidley this afternoon. He tells me this bill, HB 178, isn't about forcing beliefs on anyone, but rather restoring how things used to be. Others disagree.
Tarehe 7 mwezi wa pili, jimbo lingine ambalo linaendelea katika hiyo harakati ni jimbo la South Dakota.
Also developing in Pierre, a bill that would require the Ten Commandments to be displayed in every public school classroom is moving forward. This morning, the House Education Committee approved Senate Bill 51 in an 8-7 vote. The bill, which has generated heated debate, has already passed in the Senate. Supporters say it's not about religion, claiming the Ten Commandments have historical significance.
Haya yote ni ishara ya kwamba wakati ndio huu. Nilikwambia ya kwamba wakati wa kuongea mambo mengi umekwisha. Sasa ni wakati ambapo tunasimama tujitayarishe, wakati ambapo tunangojea haya. Tuendelee kuwaonya wenzetu, tuendelee kuwaombea wenzetu, tuendelee kujitayarisha sisi wenyewe. Haya yakitokezea ama yakijitokeza, tuweze kupatikana kwamba tuko tayari. Huu sio wakati wa kuongea mambo mengi.
Ila nakukumbusha ya kwamba kuna unabii mmoja ambao wakati wake wa kutimia nao umefika, na tutauona ukitokezea wakati wowote. Huu unabii ni unabii wa moto. Kumbuka Dada White alionyeshwa moto mara tatu Marekani, na akataja maeneo ambapo huo moto utatokezea kwa majina mara tatu. Sehemu ya kwanza nilikuonyesha ni moto kwenye majengo marefu pale New York. Alitaja kwa jina kwamba yale majengo marefu ya New York yatachomwa. Nilikuonyesha kwa lile somo lililopita lililokuwa linaitwa Imekwisha. Moto wa pili ambao aliutaja kwa jina ni huu moto ambao umetokezea katika jimbo la Los Angeles, ambapo mji wa Los Angeles umechomwa mpaka mvua ndio ilikuja kuzima, na huo ndio unabii ambao ulitimia. Unabii wa pili. Unabii wa tatu wa moto ambao Dada White anautaja na ambao ni ishara na ambayo ni onyo kipindi hiki cha rehema, anasema ni jimbo la Nashville, Tennessee. Hili linatajwa katika kitabu cha Testimonies Volume 9 page 28 paragraph 1. Kichwa chake kidogo kinaitwa An Impressive Scene. Kwenye huo unabii Dada White aliona kwamba moto ulishuka kutoka angani, kutoka mbinguni na kuangukia ule mji, na akaona majumba pale yakichomwa. Lakini mahali anataja kwa jina kwamba ni Nashville, Tennessee ni kwenye kitabu cha 20 Letters and Manuscripts, Manuscript 188, 1905, paragraph 13. Utajisomea mwenyewe, sitakusomea maana huo unabii haujatimia, ila nimekukumbusha ya kwamba wakati wa huu unabii kutimia umefika. Around this time, wakati wote hapo tutasikia hilo tukio likitokezea, maana ni tukio la unabii limetabiriwa na ishara zinazoendelea zinaonyesha ya kwamba huo unabii nao unaenda kutimia. Ukitimia nitakuonyesha maana yake. Wakati ambapo unaona hizo ishara zinaendelea za ajabu ambazo zingetufanya sisi wa Sabato tujinyenyekeshe, tujisalimishe kabisa kwa Yesu atutakase na kututayarisha, tuko busy kukatika densi makanisani mwetu kama Michael Jackson. Sisi na vijana wetu wa Pathfinder na watoto wetu kuonyesha dhahiri ya kwamba hakika rehema yetu inafungwa. Lakini kwa sasa ni nini tunaambiwa watoto wa Mungu? Ni kwamba tusimame tukiwa tumejitayarisha kwa haya matukio. Tunajitayarisha kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Hatujitayarishi kwa sababu ya persecution. Hatufanyi matayarisho kwa sababu ya kwenda kuteswa. Hapana. Tunajitayarisha kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Anaporudi apate ya kwamba tuko watakatifu. Lakini mateso nayo yatakuja, ndio, kwa sababu ni daraja la lazima ambalo lazima tulivuke. Ni eneo ambapo mwana kondoo amepita na amesema lazima tutapita. Haya yatakapokuja yatupate ya kwamba tuko tayari, tuko na ule utakatifu na ukamilifu ambao bila huo hakuna mtu ataweza kumuona Mungu. Wakati ambapo tunajitayarisha hivyo, tukitafuta utakatifu wake na ukamilifu wake, ni kwamba Hata hili daraja la mateso yanayokuja tutalivuka tukiwa na Yesu, kwa sababu mwana kondoo atatupitisha pale. Hatutapita sisi peke yetu, tunapita tukiwa naye, tukiwa ndani yake na yeye akiwa ndani yetu.
Wewe na mimi ndugu, tujitayarishe na Yesu Mwokozi atakaporudi, tutasema nini siku